Kukaa na njia za Mungu. Anakuitia uzima, anakuita ili ya kwamba ukakae na njia zake, anakuita. Haleluya! Maandiko imesema vyema, Isaia 55 from verse 6, ati tumtafute Mungu wakati anapatikana, tumtafute wakati anapatikana, tumuite Mungu wakati ako karibu. Sio wakati wote Mungu atakuwa karibu na mwanadamu, maana wakati utakufa ukiwa na dhambi, hao watu ambao hawatakuwa na Mungu milele, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba tajiri alipokuwa duniani alikula vizuri, akanywa vizuri, lakini hakujuana na Mungu. Maandiko inasema alikula siku zote kwa anasa. Wakati tajiri wa Lazaro alikufa, alienenda jehanamu, alienenda kuzimu, mahali hakukuwa na maji. Duniani alikula akanywa vizuri, lakini akakosa kumjua Mungu. Ndugu yangu, yawezekana wewe unakaa kama tajiri, unakula, unakunywa, unasema maisha ndiyo haya tu, unasherehekea katika anasa, usherati, ulevi, mpango wa kando, raha za kila aina. Unasahau Mungu aliyekuumba anataka uishi na njia za utakatifu, na utakatifu ni kukaa kama neno la Mungu. Haleluya! Ni kukaa kama neno la Mungu, ndugu yangu, kwa sababu wakati Yesu anasema ujitenge na uovu, anataka ukae kama neno lake. My brother, my sister, hiyo neno inaendelea kusema Isaiah 55 from verse 6 inasema ya kwamba ili ya kwamba tukaweza na kuishi na njia za Mungu, ati mtafuteni Bwana wakati anapatikana, mwiteni wakati ako karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Sikia my brother, my sister, ya kwamba maandiko inasema tumtafute Mungu wakati anapatikana, tumuite Mungu wakati ako karibu. Mtu mbaya na ache na njia yake baya. Haleluya! Ni njia yako gani baya? Ni njia gani unapitia ambayo mfurahishi Mungu? Nataka siku ya leo jiangalie, ujiulize, je, ni njia gani napitia? Ni matendo gani nafanya ambaye mfurahishi Mungu? Na kama matendo yako ni mabaya mbele za Mungu, ni wakati wako wa kuamua useme ya kwamba sitafurahisha dunia tena, sitakaa kama dunia, nitakaa kama neno la Yesu Kristo. Haleluya! Kama njia zako ni za mauaji, abortion, fitina na vita, wivu na kila aina ya uovu, ni wakati wako Yesu anakuambia achana nayo. Kama njia zako zimekuwa mwili wako na kutawala kwa usherati, ni wakati wako Yesu anakuambia ukatubu, uondoke kwa usherati, uondoke kwa ukahaba, uondoke kwa mpango wa kando, kwa sababu siku ya leo tunasema ya kwamba kuwa na mpango wa kando ama kuwa kwa usherati ni hekima, lakini siku ya leo nataka nikuambie ni dhambi mbele za Mungu, ni dhambi mbele za Mungu, na kila tendo ufanyalo utahukumiwa. Maana Mungu kila tendo tunafanya analiandika, analiandika katika kitabu chake. Hakuna kitu sisi wanadamu tutamwambia Bwana hakuona, ama tumwambie Mungu haukuhukumu na justice, kwa sababu atahukumu mwanadamu kulingana na matendo yake. So my brother, Yesu anakuambia ukamrudie, maana hakuna amani dunia bila Yesu. Wewe unapata amani, shetani anakuambia Kwa dhambi kuna amani, kuna furaha, lakini mwisho wa shetani ni kwa moto. Anajua vyema ya kwamba maisha yake yote ama umilele atakuwa kwa moto, kwa sababu yeye ameshahukumiwa. Lakini kwa sababu wewe hujahukumiwa, ni wewe Mungu anakuambia ukamrudie. Ni wewe Mungu anakuambia ukamrudie. Ni wewe Mungu anakuambia jitenge na uovu, ili ya kwamba ukamfurahishe. My brother, my sister, jiangalie adhuhuri ya leo. Jiulize, je, nikiondoka duniani naweza elekea wapi? Jiulize, nikikufa siku ya leo nitaenda wapi? Kuna jehanamu ambalo ni ziwa la moto na kuna uzima wa milele. Na mapenzi ya Mungu hata kusulubiwa msalabani ilikuwa ya kwamba sisi tuokolewe, tuenende na njia zake, tukimfuata tupate uzima wa milele. Na ndiyo maandiko inasema ya kwamba Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa kipekee, ila kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Naye na uzima tele. Maana Yesu Kristo anampenda mwanadamu, na wakati aliposulubiwa ili ya kwamba tusiishi kwa dhambi, bali tuishi kama neno lake. Ndugu yangu, jiangalie unapoongea, isiwe matusi. Jiangalie kuvalia kwako kusiwe usherati, kusiwe ukahaba, isiwe uovu, ati ya kwamba wakati Mungu anakuangalia naona ukitenda mambo ya uovu. Haleluya! Adhuhuri ya leo nataka nikuambie jambo moja, ukaweza kumeditate, ujiulize, je, uliamka asubuhi ukang'ang'ana upate fedha, unaenda hivyo miaka kwa miaka, alafu wakati unaondoka Yesu anakuambia sikujui, ulikuwa mtenda maovu. Angalia ndugu yangu, yani hapa duniani huwa tunaweka fedha mbele kuliko Mungu. Tunaifanya fedha kuwa miungu yetu, kwa sababu wakati uliamuka ukakosa kuwa hukumweka Mungu mbele, na kumweka Mungu mbele lazima umuogope na ufanye mapenzi yake. And the will of God is to obey the word of God. Yani mapenzi ya Mungu ni kukaa kama neno lake. So Yesu anatuambia tukatubu adhuhuri ya leo, tukaachana na dhambi, tukaachana na kila aina uovu. Angalia neno la Mungu, kila jambo umekanywa na Mungu, uongo, masengenyo, vita na kila aina ya uovu, ukaweza kujitenga nayo. Haleluya! Usiseme ya kwamba ati dini yako itakuokoa. Fuata neno la Mungu, maana mbinguni hakutakuwa na dini. Mbinguni hata hakuna dini, ni neno lake litahukumu, ndugu yangu. Na ndiyo maandiko Yesu anatuambia tukae kama neno lake. Kama utakaa kama neno lake, kuna uzima wa milele. Haleluya! Ndugu yangu, dada yangu, Yesu anakuita ili kwamba ukatubu dhambi zako, ili kwamba ukamrudia, na ili kwamba ukakaa kama neno lake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu, tukae kama neno lake, tukae kama neno lake. My brother, my sister, kaa kama neno la Yesu Kristo. Na kukaa kama neno la Mungu, lazima ukaweza kumwogopa, lazima ujiangalie, lazima ukae kama jinsi anavyofurahia, kwa sababu kukaa kama neno la Mungu lazima kwamba ukawa unalitii neno lake Yesu Kristo. So siku ya leo Yesu anakuambia ukamrudie. Yesu Kristo anakuambia ukakaa na njia zake. Anakuambia kwamba ukaweza kumwogopa.
Ni kwa sababu hiyo ndiyo mapenzi yake. Haleluya! Kwa sababu wakati, ndugu yangu, dada yangu, tunaona ya kwamba kama furaha iko hapa ulimwenguni, tunasahau na uzima wa milele, na tukisahau na uzima wa milele ya kwamba tunapotea njia, maana mwanadamu asipotafuta uzima kile kitamkuta ni kuangamia. So Yesu anakuambia ukatubu na ukamrudia. My brother, my sister, kaa kama neno la Mungu ili kwamba akakuokoa. Ogopeni Mungu na kumrudia, ili ya kwamba hata wakati utatoka duniani utapata uzima wa milele. So wacheni turudie Mungu na tukae kama neno lake. Haleluya! Katika kitabu cha Mark, ama Marko 1 mstari wa 14, maandiko inasema hivi, Marko 1 mstari wa 14: hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Haleluya! Maandiko inasema vyema ya kwamba Yesu wakati alipoenda Galilaya aliwaambia, wakati umetimia, tubuni na kuamini Injili. My brother, my sister, hivyo ndivyo Yesu anasema adhuhuri ya leo, wakati umetimia tukatubu dhambi zetu, wakati umetimia tuachane na maovu. Watu wa Mungu, wache kuona dhambi ikiwa tamu, angalia uone ni moto wa milele. Wache kuona ulevi ukiwa tamu, angalia uone mwisho wake ni kwa moto. Wache kuona mpango wa kadi ukiwa mzuri, mwisho wake ni kuangamia. Wache kuona wizi, ufisadi ukiwa mzuri, mwisho wake ni kuangamia. Haleluya! Kwa sababu mwanadamu amewekewa siku zake hapa duniani. Your days are numbered, my brothers and sisters. Your days are numbered. Siku zako zimehesabiwa na mwanadamu atahukumiwa kwa matendo yake. Wacheni tumrudie Mungu, wacheni tukae kama neno la Mungu, wacheni tukamfurahishe Mungu ili ya kwamba tukapata uzima wa milele, ili kwamba tusije tukaangamia. Jiangalie sana mtu wa Mungu, jiangalie sana. Je, unafanya mapenzi ya Mungu? Jiangalie, na mapenzi ya Mungu ni kukaa kama neno lake. That is the will of God. To obey the word of God, it is the will of God. Lakini tukidumu katika uovu, tukidumu katika usherati, mpango wa kando, boyfriend na girlfriend, hatumfurahishi Mungu. Uchawi, kuabudu miungu, kufanya hata fedha kuwa miungu yetu, hatumfurahishi Mungu, bali tuwafurahishe shetani, na mwisho wake ni kuangamia. Je, jiangalie siku ya leo, kaa kama neno la Mungu. Hata unapofanya kazi, maandiko inasema in the book of Matthew, the book of Matthew chapter 6 kuanzia pale 31 kuendelea, ati tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza na uhaki wake, na haya mengine mtazidishiwa.
Haleluya! Ndugu yangu, dada yangu, tafuta ufalme wa mbinguni kwanza, na kutafuta ufalme wa mbinguni ni kumweka Mungu mbele, ni kutafuta ufalme wake, kwa sababu yule kwamba anatafuta uzima wa milele lazima umweke Mungu mbele, lazima utafute ufalme wa mbinguni mbele, na ukitafuta ufalme hii mingine atakuzidishia, ndugu yangu. Lakini sisi tunatafuta mengine, tunasema Mungu atatufuata. How? My brother, Mungu lazima umtafute. That's why anasema tumtafute, tutafute ufalme wa mbinguni. Kitabu cha Isaia 55 imesema tafuteni Mungu wakati anapatikana, na tumuite wakati uko karibu. Ni wakati wako wa kutubu dhambi zako na kurudia Mungu na kukaa kama neno la Mungu na kujitenga na kila aina uovu, na ili tukamrudie Mungu. Haleluya! Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, ninapokuja kumalizia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38, maandiko inasema Petro akawaambia, tubuni na kubatizwa kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mtapata ondoleo la dhambi zenu na kipawa cha Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, wakati unatubu dhambi zako lazima ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo kama neno la Mungu, na Yesu atakusamehe dhambi zako na kipawa cha Roho Mtakatifu. So ndugu yangu, ni wakati Mungu ananena na wewe adhuhuri ya leo. Kama umekuwa ukifikiria mengine, unasahau uzima wako wa milele, unasahau ya kwamba wengine hata wanasema hakuna Mungu, lakini neno linasema ya kwamba yule asemaye hakuna Mungu ni mjinga. Unasema hakuna Mungu na maisha yako hauna mamlaka ya kujitenda. Unasema hakuna Mungu na unaona dunia wanadamu hawezi wakaikontrol, na hakuna kitu kingine kilicho duniani kilicho na hekima kuliko mwanadamu. Lakini shetani anakudanganya useme hakuna Mungu. But let me tell you, others watatupwa kwa moto. Gay, lesbianism, it is abomination before the Lord. Ni uovu mbele za Mungu. Ndugu yangu, wacheni tukamrudie Mungu, wacheni tukaogopa Mungu. Mwenendo wetu, kuvalia kwetu wa dada, siku ya leo tunasema my dress my choice, unatembea kikahaba. It is abomination before the Lord. Hallelujah. Kwa sababu tulipenda anasa, hiyo ndio inafanya ya kwamba hata miili yetu tunakosa kujua ya kwamba ni hekalu la Mungu. Wacheni tutubu dhambi zetu, wacheni tuogope Mungu, ili ya kwamba ukaona uzima wa milele. Kuna moto ya milele ambao shetani na malaika wake na yule yote atakuwa ameonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Haleluya! So watu wa Mungu, Mungu awabariki sana, akawainua na akawatendea mema, ili ya kwamba tuzidi kumfurahisha na tuzidi kukaa na njia zake, tuzidi kujua ya kwamba hapa duniani sisi ni wapitaji, bali si wenyeji, kwa sababu siku zako hapa duniani ni miaka ambayo imehesabiwa na Mungu. Itumie vizuri kwa kukaa na njia za Mungu, itumie vizuri kwa kumfurahisha Mungu. Haleluya!
So Bwana Mungu wa mbinguni akawabariki sana, akawainua na akawatendea mema kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu, nakushukuru Jehova, nasema ni asante Mungu wa mbinguni, asante kwa neno lako Jehova Mungu wetu Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, naomba ukabariki watu wako, waokoe, wakomboe Jehova, na ili Baba uonyeshe rehema zako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba nguvu zako, naomba uwezo wako, naomba Bwana ukawakumbuke Jehova, wabariki na uwaponye Jehova, watendee Baba Mungu wa mbinguni kwa mapenzi yako. Nakemea nguvu za shetani kwa jina la Yesu Kristo, na ninaomba Bwana kumbuka watoto wako, na ni katika jina lako Yesu Kristo Bwana naomba na kuamini. Amen, amen, amen. So mtu wa Mungu, Bwana akawabariki sana, akawainua